Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Berlin nchini Ujerumani. Naitwa Ramadhani Fupi. Ujerumani imesema kwamba inataka kulifanya jeshi la nchi yake kuwa jeshi la mfano na linaloongoza katika shirika la kijeshi la nchi wanachama wa jumuiya ya NATO. Hayo yamezungumzwa na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz wakati akitoa hotuba yake ndani ya bunge la Bundestag nchini Ujerumani, ambapo bunge hilo la Ujerumani limepanga kuongeza gharama na matumizi ya kijeshi, lakini lengo kubwa likiwa ni kupambana na taifa la Urusi. Friedrich Merz na taifa lake la Ujerumani, mpango wao mkubwa kwa sasa ni kuangalia ni kwa jinsi gani wataweza kupambana na taifa la Urusi, lakini changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni upatikanaji wa nishati ya bei nafuu ambayo kwa sasa hawaipati kama ilivyokuwa hapo awali, na hii ni kutokana na vikwazo mbalimbali vilivyowekwa na mataifa hayo ya magharibi dhidi ya Urusi. Kulingana na hali hiyo, Ujerumani sasa ina mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia, ingawa mara kwa mara yenyewe imekuwa ikiyazuia baadhi ya mataifa kama vile Iran kujihusisha na uzalishaji wa silaha za nyuklia, lakini wakati huu Ujerumani ina mpango wa kuzalisha silaha za nyuklia. Ujerumani ni miongoni mwa mataifa ambayo yanamiliki silaha za nyuklia ambazo zimewekwa na taifa la Marekani, lakini wakati huu Ujerumani inataka kutengeneza silaha zao wenyewe za nyuklia. Mataifa ya E3 ambayo ni Ujerumani, Ufaransa na Uingereza, ambayo pia ni wanachama wa jumuiya ya NATO, yamekuwa yakiipiga vita Iran kutojihusisha na uzalishaji wa silaha za nyuklia, lakini wakati huu Ujerumani nayo ina mpango wa kuzalisha silaha za nyuklia na imepanga kuwekeza fedha zaidi ili kuongeza nguvu za kijeshi. Kansela wa sasa wa Ujerumani Friedrich Merz amesema kwamba kama wasingewekeza nguvu zaidi katika jeshi na ulinzi, huenda jumuiya ya NATO ingeporomoka. Namnukuu, kama hatungefanya hivi na kama hatungekuwa tayari kutumia gharama zaidi kwa ajili ya ulinzi wetu, NATO pengine ingeporomoka katika mwaka wetu wa 70, alisema Friedrich Merz wakati akihutubia bunge la Bundestag nchini Ujerumani. Katika mkutano wa kilele wa NATO uliofanyika mwezi Juni mwaka huu katika mji wa The Hague nchini Uholanzi, wanachama mbalimbali wa NATO ikiwemo Ujerumani wamekubaliana kuchangia 5% la pato la ndani katika kuimarisha ulinzi wa jumuiya hiyo ifikapo mwaka 2035, jambo ambalo halikuwahi kutokea. Itakumbukwa hapo awali wanachama hao wa jumuiya ya NATO walikuwa wakichangia 2% tu ya pato la ndani katika kuimarisha ulinzi wa jumuiya hiyo, lakini wakati huu kutokana na shinikizo kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump na wasiwasi kutoka Urusi, hatimaye wanachama hao sasa wanapaswa kuchangia 5%. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius naye ameunga mkono ongezeko hilo la kutoka 2% hadi 5% katika kuchangia suala la ulinzi katika jumuiya ya NATO, huku akisema kwamba matumizi ya hali ya juu ni muhimu. Hata hivyo, kulingana na mpango wa bajeti ya ulinzi uliowasilishwa bungeni nchini Ujerumani, kwa kiasi kikubwa unatarajiwa kuongezeka hadi mara tatu zaidi ifikapo mwaka 2029, huku serikali ya Ujerumani ikisema kwamba ongezeko hilo la bajeti litafidia mapungufu ya miaka mingi katika jeshi pamoja na kutimiza ahadi za NATO kwa taifa la Ujerumani. Taarifa zinaeleza kuwa ongezeko la bajeti ya ulinzi kwa Ujerumani itaongezeka kutoka bajeti ya sasa ya euro bilioni 10 hadi euro bilioni 62.4, ambapo kulingana na Boris Pistorius, waziri wa ulinzi wa Ujerumani, anasema kwamba zaidi ya askari 60,000 wanatarajiwa kuajiriwa katika taifa hilo la Ujerumani. Mfuatiliaji wa Fupi Media, kwa upande wako unadhani ongezeko hili la bajeti itaiwezesha NATO kupambana na taifa la Urusi? Unaweza kutoa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.